Rahmatullahi wabarakatuh. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Ndugu wanahabari, sababu kubwa sisi tumeomba kwanza ni washukuru kwa nyinyi kuitikia wito wa kukutana na sisi. Nitoe shukrani kubwa sana kwa kutupa heshima hiyo. Sababu kubwa ya kutaka kukutana na nyinyi ni kufuatia gazeti la Mwananchi iliyotoka tarehe 2 tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 ukurasa wa pili, kufuatia ziara ya waziri wa elimu mjini Mwanza kutokana na kufutiwa kwa majibu ya mtihani wa shule yetu ya sekondari ya Thaqafa. Katika gazeti imeripotiwa kwamba katika paragrafu mojawapo katika gazeti hili waziri akisema kwamba, naomba ninukuu, katika hatua nyingine Profesa Mkenda aliliagiza jeshi la polisi kumkamata mmiliki wa sekondari ya Thaqafa Maruzuku Magongo. Hili ndio swala lilikuwa ni kubwa sana ambalo tudhani kulikuwa kuna haja ya kutolea maelezo kwamba hii shule Maruzuku Magongo ni meneja, sio mwenye shule. Shule ni ya Waislamu wa msikiti wa Ijumaa ambao inaporwa hivi sasa na Maruzuku Magongo na watu wake kwa msaada mkubwa sana wa ofisi ya RITA, kitengo cha wadhamini ambacho kinaongozwa na Reginald Makoko. Kitengo hichi ndicho kimeleta madhara makubwa sana kwa taasisi za Kiislamu Mwanza toka 2019, kikiwa kina watu kama Daniel Makorere, Focus Masawe, August Mbuya ambao walitumwa kufuatia malalamiko yetu sisi wakabidhi wasii mkuu kwa hali ambayo shule ya Thaqafa inavyoendeshwa. Tukaagizwa, tukaletewa taarifa kwa majibu kwa barua ya siri kwamba nitatuma ujumbe kuja kufanya uchunguzi wa huo ubadhirifu ambao mnaosema. Lakini kwa masikitiko makubwa, tume hiyo ilipofika ikageuza kibao, ndio lugha wanavyosema vijana, ikageuza kibao, ikaja na barua kutoka kwa Reginald Makoko kwamba msikiti wa Ijumaa pia unatuhumiwa kwa ubadhirifu. Ikawa tena sio Thaqafa, ikawa ni msikiti wa Ijumaa, na mpaka msikiti wa Ijumaa kuja kufutwa kwa njia ya uonevu na dhuluma. Na ukiuliza mpaka leo wanasema kuna ubadhirifu, mpaka leo hawana ripoti hiyo wala ukaguzi ambao haukufanyika. Mimi nilikuwa naomba nitoe hiyo kama introduction ya sababu ya sisi kukutana na nyinyi leo, tuifikishie serikali na hasa Mheshimiwa Rais wetu mwenye sikio sikivu kwamba RITA kitengo cha wadhamini ni matatizo makubwa sana. Na nitakuachia mwenzangu, yeye sasa ataendeleza maelezo mengine mpaka hapo tutapoishia. Karibu Bwana Said Sherali. Mimi naitwa Abdallah Sheikh Amin. Abdallah Sheikh Amin ni katibu wa bodi ya wadhamini iliyofutwa kwa uonevu na Reginald Makoko wa RITA.
Naam.
Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema chungu mzima alizotuneemesha ikiwepo hii ya kukutana hapa kwa wakati huu na nanyi niye viongozi kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari. Tunawashukuru kwa kufika kwenu na kupitia kwenu tunapenda taarifa hii ifikie serikali yetu tukufu, na taarifa hii pia kupitia kwenu basi umma wa Watanzania wafahamu mengi ambayo yalikuwa hayajafahamika. Aidha, tumpongeze kwa nafasi hii Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda pamoja na Wizara ya Elimu wakiwemo wasaidizi wake wote na uongozi wa NECTA wote kwa pamoja kwa kugundua na kuweka wazi uovu huu wa udanganyifu wa mitihani uliofanywa na kuandaliwa kwa siri na uongozi wa shule ya Thaqafa. Aidha, tuwape pole wazazi Wa wanafunzi hao 140 waliofutiwa matokeo ya mtihani wao wa kidato cha 4 mwaka 2022, kwani wazazi hawa hawakuhusika na udanganyifu huo uliogundulika. Tumpongeze hapa mwanafunzi aliyekataa kushiriki katika uovu huo wa udanganyifu na tunampa pole kwa kipigo alichopata kutoka kwa mwalimu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe afya na uthibitishe zaidi huo moyo wake wa kusimama juu ya maadili mema na kuwa mkweli. Pamoja na hayo ni kwamba huu ni ushahidi mwingine wa kuthibitisha kwamba shule ilikuwa imeandaa kuwafundisha wanafunzi matokeo au majibu ya maswali ambayo walikuwa wameulizwa katika mtihani. Vinginevyo mtoto huyu asingelikataa au mwanafunzi huyu asingelikataa na mpaka kufikia kuadhibiwa ni kutokana na ukweli huo. Sisi tulioko mbele yenu ni waasisi wa shule ya Thaqafa. Tulioko mbele yenu ni waasisi. Mimi naitwa Sherali Hussein Sherali, ndiye mmoja wa viongozi wa bodi ya msikiti wa Ijumaa, msikiti ambao ndio uliijenga shule ya Thaqafa, Thaqafa Sekondari, na mimi kama mwenyekiti wa msikiti wa Ijumaa wa bodi iliyofutwa, nikiwa na shekhe mkuu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza aitwaye Sheikh Jabir Yusuf Katura. Sisi wawili ndio tuliosimama kuwaomba sadaka Waislamu wanapokuja kusali sala ya Ijumaa miaka hiyo ya 80 na 90, watoe shilingi 250 ili Waislamu waweze kujenga shule yao. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja tu Waislamu waliweza kujenga shule ya sekondari hii ambayo leo tunaizungumza. Na sisi ndio tuliowafuata wafadhili wengi wa Mwanza kuwaomba msaada wa kuijenga shule ya kwanza ya Waislamu ambayo inaitwa Thaqafa Secondary School. Miongoni mwa wafadhili wakuu ambao waliotusaidia katika ujenzi wa shule hii ya Waislamu walioko hai hivi sasa ni Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Wakati ule alikuwa sio mbunge, lakini kwa sasa ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Hussein Gulamali, wakati ule alikuwa mfanyabiashara tu wa kawaida na sasa ni mbunge wa jimbo la Nyang'hwale. Tunaye Bwana Alhaji Ramzan Dubai Bazar maarufu pale Mwanza, mfanyabiashara. Tunaye mfanyabiashara maarufu Bwana Zulfikar Nanji, huyu ni mmiliki wa kampuni ya Mwanza Huduma. Tunaye Bwana Alhaji Musa Maguha ambaye naye alikuwa katika wafadhili wakuu waliosaidia katika ujenzi wa shule hii. Hawa wapo hai na wanaweza kutoa uthibitisho kwamba shule hii ni mali ya Waislamu na si mali ya bodi. Ukweli huu unaweza ukapatikana. Hili lililotokea ni tatizo moja tu, ni tatizo moja kati ya matatizo mengi sana ya uongozi wa shule hii, ikiwa na mwandamizi wake mkuu ambaye ni meneja wa shule hiyo. Tumekuwa na mgogoro sisi kama waasisi wa shule, tumekuwa na mgogoro wa ndani kwa ndani kwa muda wa miaka 20 iliyopita, lakini mpaka kufikia kuweka maandishi leo tuna miaka 11. Kwa hiyo mgogoro huu haujaanza leo wala mwezi jana wala katika kipindi hiki cha matokeo ya darasa la 12 form 4. Na nyaraka zinathibitisha, zipo kuonyesha kwamba mgogoro ulikuwepo. Tatizo kubwa ambalo sisi tulikuwa tumesimamia ni kwamba tulikuwa tunataka uongozi kwanza usimamie uendeshaji wa taasisi kwa mujibu wa katiba. Pili, waondokane na mipango ya udanganyifu na wizi ambao ulikuwa umekwisha anza kudhihiri katika taasisi hii. Na yote haya si majungu, bali yamo katika ripoti mbalimbali ambazo tumezifikisha serikalini toka mwaka 2020. Toka mwaka 2020 tumefikisha haya ambayo leo tunayasema.
Tumepata fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Waziri kishaona kwamba katika shule hii kuna tatizo kubwa la udanganyifu. Udanganyifu huu tumekuwa tukiuripoti kwa ushahidi, haya si majungu, kwa ushahidi mbalimbali. Kung'ang'ania kwetu kuutaka uongozi wa taasisi kufuata katiba, kuwa wa kweli kwa Waislamu waliojenga shule hiyo, ndiko kumetufanya sisi kama waasisi kuondolewa kinyemela katika shule hiyo. Mimi na mwenzangu Bwana Abdallah Amin tumeondolewa katika uongozi kwa njia zisizo za kisheria, wala katiba ya taasisi haikufuatwa. Na yote haya tumeyafahamisha au tumeifahamisha RITA katika nyaraka hizi tulizonazo hapa. Badala yetu sisi viongozi wa asisi wamewekwa katika nafasi za uongozi kama wadhamini na kama wenye mali watoto wa meneja, watoto ambao walisoma shule hiyo hiyo ambayo imejengwa na Waislamu, wakasomeshwa hapo hapo katika shule hiyo hiyo, eti sasa wamekuwa ndio wenye mali. Ni jambo la kushangaza sana na kusikitisha. Tunawasikitikia sana Waislamu kwa sababu kama nilivyosema awali, mimi ndiye niliyewaomba Waislamu walete shilingi 250 kila wanapokuja kusali swala ya Ijumaa, na walifanya hivyo. Kwa hiyo kwa muda wote huu hawana wanachojua. Miaka zaidi ya 29 Waislamu wa msikiti wa Ijumaa Mwanza na Waislamu wa Mwanza kwa jumla hawafahamu chochote juu ya yale ambayo yanatendeka katika shule hiyo walioijenga kwa nguvu zao na mali zao. Kwa hakika, mbali ya kilichogundulika na Wizara ya Elimu, serikali tunaomba ifahamu leo hadharani kuwa viongozi waandamizi wa shule hii ni wabadhirifu wa fedha, ni wizi wa fedha ambao tayari umekwisha gundulika na ripoti zake tumekwisha zifikisha serikalini. Viongozi hao waandamizi ni wakwepa kodi za serikali kwa ushahidi, wala si kwa majungu. Viongozi hawa waandamizi ni watakatishaji wa fedha za ndani na nje ya nchi, fedha za nje na fedha za ndani ya nchi, kwa ushahidi. Viongozi hawa waandamizi tunawatuhumu kwa wizi wa mali za msikiti wa Ijumaa ulioijenga shule hiyo. Tutakuja kueleza hapa mbele kidogo. Tunaomba tutoe tahadhari. Matatizo haya pamoja na kuwa tuliyafikisha serikalini kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita, tunamuomba Mheshimiwa Waziri asipofuatilia, Mheshimiwa Waziri Adolf Mkenda asipofuatilia maelekezo yake aliyoyatoa, watu hawa hawakamatiki. Watu hawa tunasema hawakamatiki. Tusingelifika hapa kwa hatua hii tulionayo ya hali ya mparaganyiko huu na uovu ambao unafanyika, kama RITA wangelisimamia sheria ya usajili wa taasisi chini ya sheria Cap 318 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kama ingesimamiwa vizuri, RITA wangelisimamia vizuri kwa ushahidi wa nyaraka tulizokwisha wafikisha RITA, leo tusingelikuwa katika janga hili ambalo ni aibu kwa mji wa Mwanza au kwa mkoa wa Mwanza. Tokea mwaka 2020 tumepeleka tuhuma zote hizo RITA pamoja na ushahidi, lakini watu hawa kama tulivyosema ni watu ambao hawakamatiki na inaonekana kana kwamba wako juu ya sheria. Taasisi hii ya Thaqafa leo hii inadaiwa na msikiti wa Ijumaa. Taasisi ya Thaqafa ambayo imekutwa na matatizo haya inadaiwa na msikiti wa Ijumaa kwa zaidi ya shilingi milioni 100 kama pango. Thaqafa wanapanga katika majengo ya msikiti wa Ijumaa, wanadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100, lakini licha ya kuifahamisha RITA, yote haya hayajachukuliwa hatua, na sisi tunasema inaonekana hawa watu hawakamatiki.
Na yote haya ni kwa sababu ya makusanyo yanayopatikana katika shule hii. Shule hii kwa miaka kadhaa, zaidi ya miaka 10, kila mwaka inakusanya zaidi ya 2.8 billion shillings. Nirudie, makusanyo ya mwaka kwa muda wa kipindi cha miaka takriban 10, shule inakusanya bilioni 2 na kuendelea, bilioni 2 na kitano na milioni 500, bilioni 2 na milioni 600, mpaka kufikia bilioni 2 na milioni 900. Sasa fedha hizi ndio zinawasumbua Waislamu wa Mwanza. Fedha hizi ndio zinawasumbua Waislamu wa Mwanza, na mpaka kufikiria tunaona sisi kwamba hawa watu hawakamatiki. Ndugu waandishi wa habari, hivi majuzi tu mwezi wa kwanza mwaka huu tarehe 2 Januari, viongozi waandamizi wa shule ya Thaqafa wamekuja kuiba nondo za msikiti wa Ijumaa. Nondo za msikiti wa Ijumaa. Aliyebeba amekwisha toa ushahidi. Sisi tumefikisha taarifa hizi kwenye vyombo vya dola, polisi, lakini tunajua mambo yanaendelea, uchunguzi unaendelea, lakini uchunguzi huu muda hauna, yani hauakisi tatizo la tukio. Mwizi kaiba nondo, aliyebeba nondo yupo, katoa ushahidi, kabeba nondo. Nondo zimefanya kazi katika shule ya Thaqafa. Inakuwaje mpaka leo watu hawa hawajatiwa nguvuni katika mikono ya sheria? Lakini jambo la kushangaza au lililogubika matatizo yote haya ni kwamba baba katika shule ya Thaqafa ndiye meneja. Baba katika shule ya Thaqafa ndiye meneja. Mtoto wake wa kuzaa ndiye basa wa shule. Basa kwa Kiswahili muhasibu wa shule ya Thaqafa. Halafu baba anamtoa mtoto katika shule ya Thaqafa, anamleta msikitini, msikiti wa Ijumaa, anamfanya ndio muhasibu. Msikiti unaidai shule, huku shuleni yeye ndio basa, huku msikitini yeye ndio bwana fedha. Kunaibiwa nondo msikiti wa Ijumaa. Wewe unatarajia kutakuwa na nini? Hivi huyu mtoto kweli anaweza kwenda kutoa taarifa kwamba Thaqafa imeiba nondo msikiti wa Ijumaa? Hivi kweli huyu mtoto anaweza kwenda kuidai shule ya Thaqafa kwamba inadaiwa milioni 100 kwa kuto kulipa pango wanaodaiwa? Inawezekana? Kwa hiyo mkao huu ni mkao wa kuwekwa watu kuilinda shule ya Thaqafa. Ni jambo ambalo limeandaliwa, ni vitu ambavyo viko katika mpango wa maandalizi makubwa. Kwa hiyo tungelipenda hili lifahamike. Tunajua vyombo vya dola vinafanya kazi, tunaye RPC mgeni hivi sasa yuko Mwanza, na tuna hakika na tuna imani naye kwamba hivi karibuni wale wote waliohusika na wizi huu wa nondo, mali ya Mungu, watu wanakuja kuiba mali ya Mungu msikitini. Bora angelikuwa ameibiwa Sherali au Abdallamini au Mzee Mbalamwezi, mali ya mtu binafsi. Mali ya Mungu inaibiwa na hakuna wa kutetea, hakuna wa kutetea. Na lingine ambalo tungependa kulisema ni kwamba shule hii serikalini ina sura ya taasisi ya Kiislamu. Wanapokwenda viongozi waandamizi, wanapokwenda serikalini, wanakwenda kuiarifisha shule kuwa ni mali ya Waislamu, taasisi ya kidini. Kwa faida gani? Kwa faida ya kupata huruma ya serikali, kwa faida ya kupata misamaha ya kodi. Taasisi hii imekuwa ikipata misaada ya kodi mingi sana. Wamekuwa wakiingiza magari mengi sana na wakiyauza, lakini magari hayo yamekuwa yakiingizwa kwa misamaha ya kodi, kana kwamba magari yanakuja kufanya kazi ya taasisi.
Kwa hiyo serikalini wanaonekana ni taasisi ya kidini. Wakija kwa Waislamu walioijenga shule wanavimbisha mbawa kuonyesha kana kwamba wao ndio wenye mali, na sheria zilivyokaa zinakaa katika mkao wa kuwapa kipaumbele. Ukishasajiliwa RITA, basi unakuja na mbawa na mapembe kuonyesha kwamba wewe ndiye mwenye mali. Kwa hiyo wakija kwa Waislamu wanakuja kwa njia hiyo. Wakija kwa Waislamu wanakuja na ile leseni ya Wizara ya Elimu. Huyu bwana huwa anawatishia Waislamu kwamba Wizara ya Elimu inanitambua mimi kama ndiye mwenye mali. Hata gazeti linasema tunamtafuta mwenye mali, mwenye mali ambaye ni meneja wa shule hiyo. Kwa hiyo hizi nyaraka hizi ndizo zinazotumika kuwapigia Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wananywea wakisikia hawa ndio waliosajiliwa na RITA, hawa ndio wana leseni za shule, wanatamkwa kwamba ndio wenye mali. Hili linawarudisha nyuma Waislamu. Sisi tuliosimama hapa tumesimama kwa sababu si ya kibinafsi, tumesimama kutetea mali ya Waislamu ambayo sasa imeporwa. Imeporwa. Tumejaribu tukiwa ndani ya taasisi katika vikao mbalimbali kwa mazungumzo, ikashindikana. Tukaanza kuwaandikia barua, ushahidi upo, si maneno ya majungu, toka mwaka 2000, toka mwaka 2000 tunawaandikia barua. Hivi tunavyokwenda sivyo, Waislamu wanadhulumiwa. Hii si mali ya bodi. Sisi wenyewe tunasema waanzilishi wote tulikuwa maskini. Mimi nilikuwa maskini, huyu bwana maskini, na huyo meneja naye alikuwa maskini tu, na bado maskini mpaka sasa.
Na bado maskini mpaka leo.
Anakuwaje na fedha za kujenga shule kubwa kama ile? Shule hiyo imejengwa juu ya eneo la Waislamu, kiwanja chenyewe ni mali ya Waislamu, matofali yaliyotumika ya awali ni mali ya Waislamu. BAKWATA waliwahi kufyatua tofali 45,000 zilikuwa pale katika uwanja. Inakuwaje leo watu 10 wajitambulishe kwamba wao ndio wenye mali? Kwa hiyo wakija kwa Waislamu wanasema wao ndio wenye mali, lakini serikalini wanapata misamaha ya kodi, wanaingiza magari na vifaa vingine kwa nembo kwamba hii ni taasisi ya Kiislamu. Sisi tunaendelea kusema kwamba tumefikishwa hapa na RITA. RITA ndio imetufikisha hapa. Waislamu wamekosa haki yao kwa sababu ya ile tasjila tu ambayo wamepewa hawa wadhamini. Lakini tunajiuliza, sheria ya nchi au sheria zinazoongoza taasisi mbalimbali, you cannot have a trustee without a trustor. Huu ni msingi wa kisheria kabisa. Huwezi kuwa na trustee bila kuwa na trustor. Wewe umedhaminiwa ushikilie mali, kwa sababu Waislamu wa msikiti wa Ijumaa wote kwa pamoja hawawezi wakawa ndio viongozi wa shule ya Thaqafa, haiwezekani. Kwa hiyo wakatuamini sisi wachache tusimamie mali ya kwao kwa dhamana. Inakuwaje leo RITA itambue kwamba hawa ndio wenye mali? Ni jambo ambalo lina matatizo na linatakiwa litolewe ufumbuzi. Sisi tunasema kama waasisi, mali ya Thaqafa si mali yetu. Mimi nikiwa niliyechangisha Waislamu, naiambia na naiomba serikali isikie kwamba shule ya Thaqafa si mali ya bodi, ni mali ya Waislamu. Sisi tulibeba dhamana. Kwa hiyo tunaunga mkono hatua ambazo serikali imechukua kufikia hapa. Tunasema tunaunga mkono hatua ambazo serikali imechukua na itakazochukua, tukiwa kama waasisi wa shule ya Thaqafa. Na tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mheshimiwa Msajili wasirudi nyuma, katika kuhakikisha shule zetu zote nchini ikiwemo hii ya Thaqafa haiandai vilaza, kwa neno la mtaani, haiandai vilaza. Wazazi wanatoa fedha nyingi, si kwa kupeleka mtoto kwenye shule inayoandaa watoto wa kudukua mitihani. Udukuzi ni tendo baya sana. Tunaiomba wizara kupitia kwa vyombo vya habari, tunaiomba wizara iifutie usajili shule hii kama taarifa zilizokwisha toka katika vyombo mbalimbali, magazeti na television. Waifutie usajili shule hii, na vile vile hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa. Tunaiomba Wizara ya Elimu, ambao ndio wenye mamlaka ya kumiliki leseni za wamiliki wa shule, tunawaomba kwa busara na hekima zao wafute leseni ya meneja wa shule ya Thaqafa na apigwe marufuku asiweze kuongoza shule yoyote au taasisi yoyote ya kidini nchini hapa, kwa sababu kosa hili si la mara ya kwanza. Kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Waziri, hili si kosa la kwanza, wamekuwa na tabia hiyo. Na tunaiomba wizara, tunaye mwalimu mmoja katika shule hiyo ambaye sintomtaja jina kwa kuwa hajatajwa jina huko nyuma. Huyu mwalimu ni mwalimu msaidizi, mwalimu mkuu msaidizi mwanamke. Huyu ndiye anayeshirikiana na uongozi. Kwa hiyo uongozi unaweza kusema sisi hatuhusiki, sisi hatupo wala hatukuwepo siku ya mitihani, ni kweli. Lakini mipango hii ya udukuzi wa mitihani unafanywa na walimu. Walimu hawa wanaongozwa na huyu mwalimu wa kike. Tunaiomba Wizara ya Elimu imfutie leseni ya ualimu mwalimu huyu ambaye wao wanamfahamu na watamfahamu vizuri zaidi. Tunaiomba Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, kupitia uongozi mpya wa RITA. Tunajua sasa tunaye kiongozi mpya wa RITA baada ya yule wa zamani tuliyempelekea ripoti hii toka 2020 kuto kuchukua hatua yoyote. Sasa hivi mamlaka ya uteuzi ikamuondoa na akaletwa kabidhi wasii mpya. Tunamuomba, tumekwisha muona, tunamuomba, tuna imani naye kwamba ripoti hii sasa ipate majibu, ipate majibu na watu waliohusika bila hapa kuwataja majina wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Sheria ziko wazi kabisa. Sheria iliyotumika kuifuta bodi ya msikiti wa Ijumaa kwa tuhuma tu, hapa tuna ushahidi sasa. Bodi ya msikiti wa Ijumaa ambayo ndio inamiliki shule, ndio iliyoijenga shule, samahani, ndio iliyoijenga shule. Bodi ya msikiti wa Ijumaa ilifutwa kwa tuhuma kama mzee wangu Mzee Abdallah anavyosema. Lakini hapa tuna ushahidi wa ubadhirifu wa fedha, wizi wa fedha, utakatishaji wa fedha upo hapa. Tunamuomba Mheshimiwa Kabidhi Wasii Mkuu sasa aichukue ripoti hii na aipatie majibu kwa mujibu wa sheria Cap 318 section 14(1) and 2. Vile vile tunamuomba Mheshimiwa Kabidhi Wasii aisuspend, kwa Kiswahili tunasema aisimamishe kwa muda bodi wakati wa uchunguzi huu unaendelea. Aidha, tunamuomba kamanda wa mkoa wa Mwanza, huyu ni kamanda mgeni hivi sasa katika mkoa wetu, RPC na wahusika wawatie nguvuni wezi wa nondo mali ya Mungu, wawatie nguvuni wezi wa nondo wa mali ya Mungu. Ikiwa huko nyuma walikuwa hawakamatiki, sasa kwa hili lililotokea tuna imani kabisa watakamatika. Na tunaomba waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani, naye aingilie kati, alione tatizo hili. Vile vile mwendesha mashtaka, kwa sababu kumekuwa na kesi zaidi ya tatu. Ndio tulisema hapo awali hawa mabwana hawakamatiki. Walishawahi kuvunja ofisi ya msikiti wa Ijumaa mchana wazi wazi, wakionekana wanavunja ofisi. Taarifa ikatolewa polisi, hakuna lililochukuliwa, hakuna hatua iliyochukuliwa. Gari la msikiti limeibiwa msikitini, likaenda kuhifadhiwa pale pale Thaqafa. Miaka miwili gari la msikiti limeibiwa likaenda kuhifadhiwa pale, hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa nondo zimechukuliwa. Tunafikiri huu umefika wakati wa serikali kutusaidia kuokoa mali za Mungu. Hii ni mali ya Mungu na si mali ya mtu binafsi. Kwa Waislamu wa Mwanza, baada ya kueleza haya, mimi kama nilivyokuwa kiongozi niliyewaomba sadaka zenu, leo hii nina umri wa miaka 67 na nimebakiza miezi miwili kuwa na miaka 68. Nina miaka 68, mzee wangu hapa na miaka 70, anaingia miaka 71. Tumelikaribia kaburi, mimi na mwenzangu pamoja na mzee Omar Saidi Mbalamwezi ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya msikiti wa Ijumaa, ana miaka 80 na sisi sote tumekaribia kwenda kaburini. Tumejitolea kupigania mali ya Mwenyezi Mungu na mali ya Waislamu mpaka hapa tulipofika. Vitisho tumekushapata na tunahofia juu ya maisha yetu, hatujui nini kitatokea. Bilioni 2 na milioni 800 kuzitoa kwa mtu mkononi mwake, ujue lazima utapata matatizo. Tumeyakubali kwa sababu mimi ndiye niliyesimama kuwaomba Waislamu watoe fedha zao kwa ajili ya kujenga shule. Sasa tunaweza tukafa leo au kesho kwa sababu ya umri wetu. Mimi nakaribia miaka 68, mwenzangu 70 na 80 na tunaweza kufa wakati wowote. Tunawaomba Waislamu wao wasimame imara katika kudai shule yao ya Thaqafa walioijenga kwa fedha zao. Watumie njia hizi hizi za amani na njia za kisheria katika kudai mali yao. Haki haipotei, inaweza ikachelewa, lakini haki haipotei. Na tuna hakika kwa serikali hii tulionayo tukufu, kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia kwa Mheshimiwa Philip Mpango, makamu wa rais, kwa kupenda kwao amani na haki, sasa haki ya Waislamu wa Mwanza itapatikana. Na tukimalizia tunasema kwamba Mheshimiwa Rais hivi majuzi kataka kutoa maelekezo kwamba haki za wananchi, haki za watu zisicheleweshwe, kwa sababu justice delayed is justice denied. Justice delayed is justice denied. Kwa hiyo tunataraji kwamba kwa maelezo haya yatawafikia wahusika na hatua zitachukuliwa na Waislamu watarejeshewa shule yao, pamoja na kwamba tunataka serikali kupitia kwa waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda aifutie usajili shule hii ili iwe fundisho kwa shule zingine zote nchini Tanzania. Kufikia hapa, haya yatakuwa ndiyo maelezo yangu.